Nataka tuwe mtakatifu, lakini kwa sababu kama Paulo hatuwezi kuwa watakatifu kama Mungu, wale kitu ambavyo study. Bwana asifiwe. Tunakuwa tunatubu mbele za Mungu, tunatekeleza maisha yetu ili tukubalike katika righteousness of God, ili tukubalike katika utakatifu wa Mungu, ili tuendelee pamoja naye na aendelee kuwa ndani yetu na katika ushirika wetu. Bwana asifiwe sana. Huo pia ni ushirika. Kwa hiyo usipuuze mambo ya maombi, usipuuze kuabudu Mungu, usipuuze kusifu Mungu, usipuuze kuinua Mungu. Huo ni ushirika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tu wakati tumeungana hapa, nimetangulia kusema kwanza na wewe, wakati tunafanya mambo, wakati tunafanya pamoja, huo ni ushirika pamoja na Mungu wetu, kwa sababu nilisema, ninasema ninataka tuone ushirika wa kibiblia, ushirika unao foundation ya neno la Mungu. Kwa hivyo hiyo yote ni ushirika. Kwa hivyo wakati unasoma Yohana 15, inakutukumbusha ya kwamba Yesu ndiye mzabibu na sisi ni branches. Huo ni ushirika wakati unatafakari Yesu ako ndani yako na wewe uko ndani yake. Pasipo kuwa ndani yake hutakuwa na mazao, utakuwa mtu usio na mazao, maisha yako itakuwa kama mtu usio na mazao, na huo ni ushirika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana tusaidie, kwa sababu tukikaa katika huu ushirika, tukikaa sasa katika huu ushirika kwa haya masharti tumesoma, Roho Mtakatifu atatusaidia kutafakari mengi na kusoma mengi katika huu ushirika. Tuta benefit na kuwa na amani, tuta benefit na kuwa na upendo, kupenda Mungu zaidi, nasi tupendane zaidi, ili ushirika wetu udumu. Tupende Mungu, ushirika wetu naye udumu na Yesu na Roho Mtakatifu. Tupendane sisi wenyewe ili ushirika wetu udumu. Bwana asifiwe sana. Na tukipendana tutakuwa na amani, tutakuwa na ushindi, tutakuwa na ushirikiano. Bwana asifiwe sana. Na tutakuwa na pumziko. Ndio, hata pumziko iko ndani ya fellowship. Bwana asifiwe sana. Uhurũko kana rest. Simaanishi rest hiyo ile saa ingine umekimbia kwayo. Hapana, rest ni mara tatu. Ukisoma Biblia inatufundisha ũhurũko ni maita matatũ. Mwathani arogocwo. Rest ni mara tatu. Wewe najua umekimbia kwa ile ya mwisho, hapana. Kuna rest ya huu mwili, kupumzika huu mwili, una relax, unasikia vizuri. Vile tunaambiana pale kwa kushoka, pole kwa kushoka. Bwana asifiwe. Ile watu tumezoea hata naweza kufika home na pia niangalie pole. Alikuwa anajua yake anafanya tunaambiana pole kwa pole kwa kushoka, kwa sababu sisi ni wa Kristo. Baada ya kazi siku ya kupumzika na neno la Mungu na ushirika kwa nyumbani kuhorera kuhuruka. Zinashika vizuri. Rest ni mara tatu katika ushirika unaofaa. Kuna pumziko, kuna rest. Rest nimesema ni mara tatu. Bwana nipapasha nifafanue hiyo, usiseme tu rest ni ile tu ya revelation. Hapana, rest nimesema ya kurelax. Hiyo ni sehemu ya wala ni huku uone mguu, lakini nilikuwa ninaambia kinachotenda kimungu rest na Biblia. Bwana asifiwe sana. Rest mara tatu hiyo ya kurelax, na hata Yesu alikuwa na relax, hata mchungaji atatufundisha. Hata Yesu akimalizia kazi nyingi alikuwa na relax, unapata wakati ya kuomba na wakati wa relax mbele ya baba yake. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni rest. Na tukiwa na ushirika vile Roho Mungu anatufundisha, unastahili kurelax. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo katika Exodus 33 verse 14, Mungu wakati Musa aliambia Musa au Mungu, wacha hiyo verse moja. Katika hiyo tutasoma hiyo verse moja, Exodus 33 verse 14. Wacha tusome Exodus 33 verse 14. Exodus 33 verse 14. Amodhoni ukifika hapo tusomee kwa Kwa Kiswahili Exodus 33 verse 14. Tunazungumzia juu ya rest. Katika ushirika tuna rest.
Akasema, uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kutoka 33 verse 14.
Exodus 33 verse 14. Bwana asifiwe. Musa peke yake ndiyo alikuwa anashiriki na Mungu. Muone tofauti yetu kwa sababu ya kifo cha Yesu katika Old Testament, isipokuwa ni Daudi. Wakati wa Daudi sasa katika Zaburi na hao wengine, yeye mwenyewe alikuwa na ushirika na hata yeye alikuwa na ushirika na Mungu. Hapo katika Old Testament Musa ndiye tu alishiriki na Mungu, hao wengine walikuwa mbali. Tofauti iko hapo. Wewe uko na ruhusa ya kushiriki na Mungu wako kila wakati, everywhere. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake, tukingojea arudi. Kwa hivyo hapa tunasoma katika Exodus 33 verse 14, Musa tu ndiyo ananena na Mungu akimwambia, unaniambia, umekuwa ukiniambia niongoze watu. Sasa verse 14, Mungu anamjibu, my presence will go with you and I will give you rest. Bwana asifiwe sana. Sababu alikuwa na mahangaiko, alikuwa na akisumbuka kwa sababu ni yeye tu ananena na Mungu, ni yeye tu anashauriwa na Mungu, na yeye anaenda kunenea watu. Lakini Mungu hapa alimnenea akamwambia uwepo wake utaenda pamoja naye na atampa pumziko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata nasi wakati tunashiriki katika huu ushirika unaofaa wa neno la base yake ni neno la Mungu, Mungu anatupa pumziko. Bwana asifiwe. Unaona ulikuwa na mambo mengi, lakini wakati tumeshirikiana, tumeanza kuabudu, tumeanza kusifu, unasikia huo mzigo umeisha. Mimi nimewahi kusikia hivyo. Ama hata ulikuwa na ushuku pahali fulani, wakati hata nikiwa peke yangu nikianza kushiriki na Mungu na kufellowship na Mungu, nasikia hiyo jambo imeisha, nimepata amani, nimepata furaha, nimepata ushindi wa kungojea. Ilikuwa ni jambo limenilemea na nimeshindwa kulifanya, ama ni jambo ninahitaji. Bwana asifiwe sana. Ushirika unatupa rest, ushirika unatupa pumziko. Hebu zingatie ushirika wako na Mungu na hata na wale wengine, kwa sababu hata wakati tunaungana tunakuwa na ushirika mzuri na Mungu anakuwa pamoja nasi na anatupa pumziko, na hiyo ni dhahiri. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa peke yako, usingojee tu wakati tutaungana. Hapana, hata ukiwa peke yako ukisikia uko na uzito, shiriki na Mungu Baba, shiriki na Yesu Kristo, abudu, omba, na Mungu atakupa pumziko na utasikia, kwa sababu hiyo ni neno lake, na Bwana ataendelea kutubariki. Kwa hivyo katika ushirika huu wa ajabu base yake ni neno la Mungu, tunakuwa na ushirika, na nimesema ushirika ni mara tatu. Kuna physical rest. Sasa hiyo ya Musa ni physical rest, si walikuwa wanaenda Kanaani kama vile tumeimba hapa, ambia Farao, mimi sirudi Misri, naenda Kanaani. Hiyo ilikuwa physical, lakini yetu tunaenda kwenye uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Lakini hata hiyo inatufundisha hata ikiwa na hii nyingine ni spiritual rest. Hiyo sasa ni kama vile tunasoma katika fasi nyingi katika Zaburi na katika Isaya na katika Mathayo, katika unaandika katika Zaburi 116, Zaburi 116 verse 7, na uandike Isaya 14 verse 3. Bwana asifiwe. Nimesema Psalm 116 verse 7, Zaburi 116 verse 7, na nimesema Isaya 14 verse 3. Hiyo utaenda kusoma, lakini tukiwa pamoja, wacha tusome, tujikumbushe na tukumbushwe na Roho Mtakatifu. Mathayo 11 verse 29. Pengine ukiwa peke yako usome Biblia, lakini sasa wacha tusome kwa Mathayo, tusomee Mathayo 11 verse 29 kwa Kiswahili. Mathayo 11 verse 29. Hiyo sasa ni spiritual rest. Spiritual rest. Hiyo ingine ya Musa ni physical rest.
Sema niseme rest mara tatu. Hebu tusomee Mathayo 11 verse 29.
Mathayo 11 verse 29 inasema hivi: Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Bwana asifiwe. Tutapata raha na pumziko. Bwana asifiwe sana. Hiyo yote inatokana na fellowship iliyo nzuri. Kwa hivyo katika ushirika na mshirika ashiriki vizuri na washirika wale wengine kwa kila jambo, tutakuwa na ushirika uliofaa na ule Mungu alikusudia tuwe nao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jitahidi dada yangu na ndugu yangu, uwe mshirika mwema katika huu ushirika Mungu ametupa. Bwana asifiwe sana. Na kwanza uanze na vile nilisema wewe mwenyewe, kwa sababu katika huo ushirika tutakuwa na tumaini. Tumeona tutakuwa na hata pumziko, hata tutakuwa na amani na mambo mengi hatuwezi tukasoma pamoja katika wakati huu na dakika hizi za kusimama hapa kwa ibada, lakini ukiwa peke yako, enda uzingatie ushirika huo, na Mungu ataendelea kukufundisha. Na katika rest kuna eternal rest, hiyo ndio ile Revelation chapter 14 verse 13. Hiyo ndio najua mtu alipitia kwa hiyo, lakini hiyo sasa ni hiyo ni ile ya milele. Bwana asifiwe. Hiyo ni ile ya milele, na ile tunaimba au future rest ile tunaimba ile hatari makaingia. Sasa hiyo ndio pumziko ile ya kumalizia, hiyo ni ya kumalizia. Hii ingine tunafundishana hapa, tunafundishwa hapa na Roho Mtakatifu wa Mungu ni kusaidia kungojea na kuendelea katika tumaini la uzima na kumtumikia Mungu na kutumikia mmoja kwa mwingine na hata kujaliana na kujengana kama vile Paulo ametufundisha sana sana katika New Testament. Ukisoma barua yake ukianzia Romans na hizo zingine zote, utakuta akishauriwa na neno la Mungu juu ya ushirika. Hii wakati sasa alikuwa anatufundisha wakati wa Bible study, niliona sana sana Paulo alitumiwa na Mungu kutushauri juu ya vile tunakaa mmoja kwa mwingine ili tuendelee kumtegemea Mungu na kumfurahisha na kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika huu ushirika, wacha tuzingatie neno la Mungu kwa sababu katika huu ushirika tutakuwa na ushindi na tutaendelea kutiana moyo. Lakini kuna vikwazo vingi. Tumalizie kwa kusema ya kwamba kuna vikwazo nyingi katika huu ushirika, na hizo vikwazo zinaletwa na haya mambo ya physical. Katika Bible study ile mfululizo tulikuwa tunaonyesha na pastor, mimi nilichora two circles kwa sababu mwalimu tukitangulia hiyo katika introduction alituambia tubadilishe hiyo, Kristo anastahili kubadilisha hiyo. Kwa hivyo wakati nilikuwa natafakari hiyo nikiwa peke yangu, hata nimefurahi kwa sababu hata pastor ameendelea na hiyo shamba na hiyo Bible study. Mimi nilishora mbili, ukiangalia karatasi yangu iko na two circles. Ya kwanza ni ile sasa tulisoma na nilirudia na pastor, na hii nyingine ni ile mwalimu wetu alimalizia akasema katika hiyo circle ingine nimeshora bado iko ndani kwa kale kadogo, mnakumbuka hivyo? Haya sasa, na soul iko katikati na sasa spirit ako kwa hiyo kikubwa, ile baba yetu ameshora kikubwa. Bwana asifiwe. Tukifuatilia hayo na Mungu atusaidie, tutakuwa watu watakuwa wakijengwa siku baada ya siku na neno la Mungu. Tutakuwa watu tutakuwa transformed siku baada ya siku, na kwa hivyo mwili utakuwa kwa kale kaseko kadogo, na hata katika ushirika mwili hautakulemea. Hata ukiwa peke yako mwili hautakulemea. Tukiwa sisi wote mwili tutakuwa sasa wote, kwa sababu sasa ile kubwa ni ya spirit, tutakuwa tunashirikiana vizuri. Hata pale mahali popote utaenda na nitaenda, tutainteract na watu vizuri, na tutakuwa watu wa kuongeza watu wale wengine dhamana, tutakuwa watu wa kuongeza watu wale wengine bali hatutakuwa watu wa kushusha, kwa sababu ushirika wetu tumeshikamana vizuri na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Lakini vikwazo sasa ni hapa, Na sasa wakati wa Bible study nilikuwa ninaona kwa sababu tumewezwa na mwili kama vile sasa alikuwa anatufundisha. Kwa hivyo hata katika ushirika, kwa sababu ni mwili unatawala, siwezi nikakuongeza value. Sasa Bwana asifiwe. Siwezi nikakutia moyo, siwezi nikakufariji, siwezi nikakujenga, ukiinama siwezi nikakuinua, kwa sababu nimewezwa na mwili, na mwili huwezi ukampa Roho Mtakatifu nafasi ahudumu. Lakini Roho Mtakatifu akiwa anatutawala zaidi na ile pasenti kubwa, ushirika wetu utakuwa na nguvu. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo hii mambo ya Proverbs 6 kuanzia 16, hebu usome hiyo. Bwana asifiwe. Ile hii Paulo alikuwa anaambia watu tuwe renewed. Hiyo ndio tutashikilia sana. Ile ya Proverbs 6 kutoka verse 16, hiyo haitafanya kazi ndani yetu. Kwa hivyo tukienda kwa New Testament tutashika vizuri vile Paulo alikuwa anasema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, kwa sababu na huu ushirika utatusaidia siku baada ya siku kukaa tukishukuru Mungu, kwa sababu tunajua ya kwamba ametutoa kwa kutawaliwa na mwili, sasa tunatawaliwa na Roho, ndio roho zetu, na kwa hivyo tutaendelea kumshukuru kwa sababu ya kutupa ushirika wa ajabu ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana atusaidie, na hizi dakika zinaendelea sasa ni zile tulitumia wakati wa kuendelea, na Mungu ataendelea kututendea mema. Kwa hivyo tutakuwa sasa, kwa sababu tunakumbuka katika Methali 6 kutoka verse 16, tutaendelea kuwa katika Roho Mtakatifu, tukiwa katika ushirika. Tutajua vile Paulo alikuwa anaambia Wakolosai 3 na hapo chini, enda utafute hiyo, nimekupa kibarua. Bwana asifiwe, ya kwamba ni wakati wetu, wakati tuko pamoja, ni wakati wetu wa kuimba pensi za rohoni na nini na nini. Hizo ni watu tunajua vizuri. Hiyo ni ya kufarijiana, ya kusifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kufarijiana, ni wakati wa kutiana nguvu, ni wakati wa kuinuana, kwa sababu tumetoka kwa masengenyo, tumetoka kwa masengenyo, tumetoka kwa kushusha yule mwingine. Sisi sasa ni watu wa kuinuana, na huo ushirika Mungu ataupendezwa nasi na ataendelea kutubariki. Na hata hapa katika ushirika wetu wa Pefa Highway, Mungu ataendelea kutupanua na ataendelea kutimiza mahitaji yetu wakati tunaomba pamoja kwa ushirika ambao ni watu ambao wanakuwa transformed siku baada ya siku, na watu wanakuwa na fellowship inayofaa kama ile ya mitume, na tutaendelea kubarikiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie, kwa sababu hata katika ushirika tutajua maana ya kushirikiana na wale wengine. Profesa mwingine alituambia si vyema na huwezi ukawa mshindi hata ukienda kwa vita, huwezi ukawa hero. Hero ni nani? Wewe unajua hero, si unanielewa? Huwezi ukawa hero kwa battlefield ukiwa peke yako. Si wanajeshi wanaenda pamoja? Si hata sisi ni jeshi wa Kristo. Tukiendelea kujiashiria katika huu ushirika unaofaa, neno la Mungu tujenge, itusaidie siku ya siku, ituoshe siku baada ya siku, iendelee kutufariji siku baada ya siku, itushauri siku baada ya siku. Hakuna jambo litakalokuwa gumu kwetu, kwa sababu tuna nia pamoja, tuliashiria tegemeo letu atuongoze na tumaini letu na kimbilio letu, na hata sisi tutakuwa washindi. Profesa akasema huwezi ukawa hero ukiwa peke yako. Kwa hivyo wapendwa, wacha twende pamoja kwa ushirika huu wa tukiwa katika neno la Mungu na katika maisha yetu binafsi, katika jamii zetu, katika maisha yetu vijana, tutaendelea kuongozwa na kulindwa na Mungu kwa sababu tuko ndani ya ushirika, naye tutaendelea kuimba juu ya ushirika mkuu, naye Mungu ataendelea kutuongoza na kutuelekeza na kutuenda mbali katika huu ulimwengu, katika maisha yetu, na zaidi ya yote tuufikie uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningesema Bwana abariki.
Mwalimu mmoja tunaita tunamuita ni kuongeza mtungi ili tuambie kwa kongamano ya kwamba hata Yesu hakuwa akimaliza kazi na siku moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi tukamaliza maneno yote yale tunajua, lakini kwa hayo machache Mungu atusaidie, yale umeshika na yale umetafuna na yale ingine umefuta ile ingine umemeza, enda utafakari na Mungu atakusaidia na kudumishe katika ushirika wa Mungu Baba na wa Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awabariki.
Amen. Situpigie mnenaji wetu makofi mazuri. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hilo neno, na kama jinsi tulivyotangulia kusema hapo awali, ni vizuri sisi kama kanisa tukajue ile direction Bwana anatuelekeza. Na on Sunday, last Sunday, ndugu yetu kiongozi wa vijana alituhubiria kuhusu maombi, maombi consistent, maombi ambayo hayakomi. Na siku ya leo tena tukaambiwa tukiwa na maombi jinsi Bwana alitukumbusha last Sunday, then ni vizuri pia tukaweze kuongezea hali ya ushirika. Na nakumbuka jinsi tu mama ametaja, tukiangazia yule mtu wa ndani, kuna zile vitu tunafaa kumlisha nazo, na wametaja hizo vitu mbili already. Ya kwanza ni maombi na ya pili ni ushirika. Na we cannot be able to survive as Christians, hatuwezi kuishi kama hatuna maombi, kama hatuna ushirika, ushirika mmoja na mwingine, ushirika kati yetu na Mungu, ushirika na watu ambao Bwana ametubariki nao katika jamii zetu. Na tunapoondoka hapa kanisani siku ya leo, ni vizuri tukaweze kutembea tukiwa katika hiyo imani ya kwamba tunahitaji Bwana akatusaidie, akatusaidie katika ushirika, akatusaidie katika maombi, na zaidi ya hiyo akatusaidie pia katika neno lake. Tukazidi kusoma neno la Bwana na kulielewa na kujaribu kulifahamu, na ili likaweze kutusaidia. Kwa hivyo ningependa tu ukawe na nafasi ya kuambia Bwana akusaidie tunapoenda katika hii wiki ambayo tumetangaza kwamba tutakuwa na maombi. Pia ukatazame kuwa na ushirika, ukatazame kuwa na ushirika mmoja kwa huo mwingine, na zaidi ya hiyo pia ukaweze kuwa na nafasi ya kulitafakari na kuliwaza na kulisoma neno la Bwana. Ingawa tuweze kusimama tuombe, na Bwana atazidi kutubariki. Najua kwamba tumekaa kwa muda hapa, najua hamtachoka, na Bwana atazidi kutuhudumia na Bwana atazidi kutubariki. I would like you to take just a minute and tell the Lord thank you. Wacha Bwana akakuhudumie bea hii wiki ambayo tunaweza kuingia. Bwana akakuongoze, akakusaidie katika ushirika na watu wengine pale sokoni, pale unapofanya kazi. Je, ushirika wako na wanadamu wengine uko namna gani? Zaidi ya hiyo, ukaambia Bwana akusaidie katika maisha yako, maisha ya maombi, na zaidi pia katika maisha yako, maisha katika kusoma neno na kulitafakari, na ili likaweze kukusaidia. Ningependa ukaweze kujua lazima ukahitaji Bwana, lazima Bwana akakuongoze, lazima Bwana akakushike mkono, na ili ukaweze kuishi kwa maisha ambayo ni ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru adhuhuri hii ya leo, maana wewe ndiye Baba na wewe ndiye Mungu wetu. Tunakiri kwamba hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ndiye Mungu muweza yote na hakuna jambo lolote ambalo lililoko gumu kwako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tangu tulipoingia hapa kwa saa ya asubuhi, wewe umezidi kuwa pamoja nasi, umetunenea Bwana. Bwana, nasi tumetoa sadaka hata ya kukuabudu na kukuimbia, na tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutunenea neno lako, ili kwamba tukaweze kudumisha ushirika mmoja na mwingine na pia ushirika pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba wakati huu wa leo Bwana, tunapoondoka katika hili kanisa Bwana, baraka zako zikaweze Nasi Bwana, katika wiki tunapoingia, ukaweze kuwa juu ya maisha yetu Bwana, ukatulinde njiani, ukatulinde kazini Bwana, na katika maisha yetu ukaweze kutuonekania katika jina la Yesu. Baba, kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye ameingia kwa ibada ya siku ya leo, neno lako Bwana likatubadilishe, neno lako likazidi kutujenga katika jina la Yesu. Bwana, ukatuangazie na uso wako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu utazidi kutenda mema. Tunakushukuru pia Bwana kwa sababu ya mnenaji wa neno Bwana, kwa sababu amesimama hapa na kunena usia wako. Naomba katika jina la Yesu pia yeye ukaweze kumbariki, ukamsaidia zaidi, na ili Bwana akazidi kukutumikia pamoja na jamii yake. Bwana, ukawakumbuke na ukawatende mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante, tunakuheshimu, tunaliinua jina lako maana hakuna aliye kama wewe. Ni asante Mfalme kwa sababu utazidi kututenda mema. Yawezekana uko kati yetu na kabla hatujaondoka kwa haya madhabahu unaambia Bwana, Bwana nikumbuke, Bwana nisaidie. Yawezekana uko kati yetu na haujawahi okoka, hujawahi toa maisha yako kwa Yesu. Siku ya leo Bwana ako na uwezo wa kukukomboa na kukuleta katika ushirika wake, nasi pia akakuleta katika ushirika wetu. Ningependa kama uko pale na haujaokoka na ungependa kuokoka siku ya leo, this is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in him. Unaweza inua tu mkono wako na Bwana ataweza kukuokoa na kukukomboa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupigie Bwana makofi ndugu yetu kuja. Sijui kama kuna mwingine hujawahi toa maisha yako kwa Yesu na ungependa Yesu akakuokoa siku ya leo, ningependa tu karibie pia na tuweze kuomba na wewe. Sijui kama kuna mwingine angependa kutoa maisha yake kwa Yesu. This is the largest calling that we would ever receive. Huu ndio ule mwito mkuu zaidi katika maisha ya mwanadamu ambao unaweza kuupokea. Unajua ya kwamba hata wakati kama huu mbinguni kuna sherehe na furaha kwa sababu ya huyu mmoja ambaye katika haya madhabahu amekubali kwamba Yesu anaweza muokoa na akabadilisha maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Naomba mzee ukaribie, naomba tupige magoti ndugu yetu, piga tu magoti mbele zake Bwana, na naomba mzee tukaweze kumwekelea mikono na tuweze kumuombea katika jina la Yesu Kristo. Ningependa ukaweze kurudia hili ombi nyuma yangu, naye Bwana atalisikia na atakutendea. Mungu Baba, katika jina la Yesu, naja mbele zako kwa sababu ninajua ya kwamba wewe uko na uwezo wa kuokoa. Nao maisha yangu nayatoa kwako siku ya leo, na ili ukaweze kuniokoa. Jina langu ukalitoe kwenye kitabu cha mauti, cha kifo, na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Natoa maisha yangu kwako ili uniokoe, na ninakiri kwamba Yesu ni Bwana. Kuanzia siku ya leo nimeokoka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, adhuhuri ya leo tunasimama Bwana mbele ya madhabahu haya Leta huyu ndugu mkononi mwako Bwana. Tunajua kwamba wewe ndiye unaanza imani na wewe ndiye unadumisha, na katika jina la Yesu Kristo tunamwombea ushindi wako ndani ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kuona kwamba amekukubali siku hii, ya kwamba ukaweze kumwokoa na ukaweze kumleta katika ufalme wako. Nami kama mtumishi wako namuombea baraka zako katika jina la Yesu. Ninamtenganisha na nguvu zote za kuzimu na ninamfunika na damu ya Yesu na ili akaweze kuwa salama. Bwana, ukatembee hii safari pamoja naye, imani Bwana ikaweze kukua ndani yake, neno lako Bwana likapata nafasi ndani ya maisha yake, na Bwana ukamuunganisha na ushirika wetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Tunamtenganisha na kila nguvu za, tunamtenganisha na kila pepo huru katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Roho Mtakatifu wa Bwana ukaweze kupata nafasi ndani yake, na ili ukamsaidie na ili akaweze kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana, twasema ni asanti na akawe huru na huru huru kabisa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Thank you. Amen. Amen.
Amen. Amen. Tupigie Bwana makofi. Amen. God bless you. God bless you. Tutaongea zaidi baadaye. Ibada najua ulikuja on Sunday, na asante sana katika ushirika huu wa wokovu, na Bwana akusaidie. Pengine uko kati yetu uko nalo hitaji na pia Bwana, ningependa ukasikie maombi haya yangu kitambo niondoke kwa church today. You are there, you have a blessing need, you like us to pray with you, just lift up your heart wherever you are and we are going to pray and then we conclude. God bless you, our sisters. God bless you, brethren. May the Lord hear and answer you. Bwana akasikie kilio chako, Bwana akasikie maombi yako. Whatever you need, whatever you desire, may it please the Lord to grant you according to his riches in glory. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru mara tena kwa sababu ya hawa wapendwa ambao wameinua mikono yao kwako, na ili Bwana ukaweze kuwashughulikia. Bwana, tunajua kuna nguvu na kuna uwezo katika jina lako, na ndivyo tunalitia wakati huu wa leo, na ili Bwana ukaweze kuwashughulikia na ukaweze kuwatendea mema. Bwana, tunainua maisha yao kwako pamoja na mahitaji ambayo iko katika maisha yao, na ili Bwana ukaweze kuwashughulikia. Bwana, ukawabadilishie hali, ukawabadilishie testimony yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukakumbuke maombi yao, Bwana ukakumbuke kilio chao na ukaweze kuwatenda mema. We look forward, God, to hearing a testimony that God, you have done it for them. We want to pray that every door that God that they seek to be opened is going to be opened. Mlango wote ambao wanatarajia ukafunguke, Bwana ukawafungulie katika jina la Yesu. Mahali kunaonekana kama kuna giza, Bwana tunaomba mwangaza wako ukaweze kuwaonekania katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawabariki na ukawaonekanie na ukatende mema katika jina la Yesu Kristo. Twasema ni asante, maana wewe ndiye Mungu. Bwana akawaangazia uso wake na akasikia maombi yenu na akatimizie haja za mioyo yenu, kwa sababu anawapenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. God bless you. Tupigie Bwana makofi. Nataka kutoa shukrani kwa sababu mmekuwa patient mpaka mahali tumefika. Hii ni upendo mkuu, na naomba tuendelee katika Bwana, na tunapoingia katika hii wiki mpya na tunapoenda katika hali ya maombi, tukaweze kukumbuka kusimama in the gap from Wednesday, Thursday and Friday. Then on Saturday, leaders, we are meeting here in the morning, 5:30 in the morning, na tutakuwa na wakati wa maombi up to 6:30, na tutamaliza na tuweze kufunguana. Kuna tangazo napewa na hawa watu hawa technicians wetu. Kama wewe uko pande hii na ungependa kufundishwa yale mambo ambao